Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, mimi nina maswali mawili. Swali la kwanza nauliza kwamba unajua sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji. Sasa je, unaweza ukamsilimisha mtu kwa njia ya simu? Lakini pili nauliza tena swali kwamba hawa maswahaba, hawa maimamu wanne hawa, Maliki, Shafi na wengine wawili, Hanbali na mwenzie, hawa walikutana kwa wakati mmoja au walikuwa kila mtu na wakati wake na wote walikuwa wanatokea sehemu moja au walikuwa sehemu tofauti tofauti? Ni hivyo tu.
Maulama wamezungumzia sio kusilimisha tu, kuna mambo mengi sana inaitwa muamalati ala tariqi bath au tariq net, kufanya muamala kwa njia yetu hii ya mitandao na online, kwamba mitandao pia ina sehemu yake ya udanganyifu, lakini ikiwa tena siku hizi kuna hatari zaidi, kuna hii chat GPT hii inaweza kukurekodi au kukuact au kukuiga vile vile ulivyo wewe. Mada umezoea umeitwin na sura kama ile, basi inaweza kugizia sauti ikakugizia, inaweza akazungumza mtu wala sio yule alokusudiwa, lakini ikawa sauti ni kama yule ambaye anakusudiwa. Yani akazungumza shekhe fulani, kumbe yeye hajazungumza hivyo, ni mtu kaedit ikawa hivyo hivyo. Sasa mara nyingine maulama wanasema hizi ni tunasema ni turuqil kinaiya, ni njia za mafumbo mafumbo. Kumsilimisha mtu katika simu ikiwa imethibiti kwamba njia zake ni za uhakika, manake hakuna editing, hakuna kitu chochote cha kubabaisha kwamba ndio yule au sie, la mani, kama ilivyokuwa katika miambo ya biashara. Lakini ikitokezea kitu chochote ambacho kitapelekea kuwa kuna shubha yoyote, na shubha inaepukwa katika dini, kwa hiyo hapo atakuwa afanyaje? Atajiweka mbali na muamala kama huo, itabidi itumike japo kwa kuandikiana ili iwe ni wathika kwamba yule mtu ametekeleza jambo hilo la kusema. Lakini kama kumtamkisha shahada, uwezekano wa kujua kwamba ndio yeye, sauti yake na pale pembeni wapo mashahidi, anatamkishwa shahada. Hasa jambo la kusilimu sio jambo la kucheleweshwa, kwa sababu ni kitu ambacho cha kheri. Allahu taala a'lam. Hakuna nasi qat'iyya katika maulama wanaosema kwamba hivi kadha. Basi muasirun, maulama wetu wa kisasa ndio wamejaribu kuangalia, lakini wanakuta kwamba pia hii njia za media mawasiliano haya yana changamoto mbalimbali za udanganyifu. Kwa hiyo wakaekea hiyo ihtiyatu. Ikipatikana authentic way ya kufanya hivyo sawa, yani tahqiqi kwamba njia hii ni thabiti, haina mushkila, tunakubali. Lakini kama ina mashaka mashaka, ni bora kufanya kule kule. Kwa nini ubebe simu pale kuna shekhe? Kwa nini mpaka iwe lazima mimi nimsimishe kwenye simu? Kule yuko shekhe, na mfano kwa jambo la kusimisha halihitaji elimu kubwa, ni mtu kutamkishwa. Pale kuna Muislamu ambaye anaelewa kidogo mambo ya dini, anamtamkisha shahada. Sio ile mambo tena ya complication kama anaambia si ule tena kuku, si mchele kilo 2, si mambo kama haya tunayasikia sisi katika kusilimisha watu. Haya sio laik, hayahitajiki. Natakiwa ufanye tu shahada mbili, tena sio lazima ya Kiarabu. Kwa mtu Kiswahili bwana, sema nimekiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hana mshirika, Mtume Muhammad ni mtume wake, lazima muamini, na kuwa kwamba Nabii Isa ni mtume wa Mungu na sio mtoto wa Mungu. Basi umemaliza habari kama hizo, hakuna ugumu yani katika hilo. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Ama hawa maimamu kwamba walikuwa wakati gani na wote walikuwa sehemu moja, hili ni jambo la kihistoria. Kwa ufupi zaidi kwamba hawa maimamu kuna baadhi yao walikutana, kuna baadhi yao hawajakutana. Kwa mfano Imamu Abi Hanifa, yeye ametangulia zaidi, kwa hiyo yeye alipata bahati ya kusoma kwa baadhi ya masahaba takriban 6. Kwa hiyo wakati wake ulikuwa mahdudi, isipokuwa wanafunzi sasa wake yeye ambao ni Muhammad al-Hasan na Yusuf, wao waliendeleza yale madhhab yakawa mpaka imekuwa ni thabiti katika jamii.
Ukija Imam na yeye hakuwa, alikuwa ni sehemu ya Kufa, mji wa Iraqi. Ukija Imam Maliki alikuwa amestick sana Madina. Madina pale ndio alipokuwa akiendesha shughuli za taalim na dawa ila Allah. Ni kipindi kabla kidogo ya Imam Abi Hanifa. Abi Hanifa kuna miaka yao wamepishana pishana kidogo kwa miaka takriban isizidi 10, 18 kama hivi, lakini wengine walikuwa wakisikiana. Kwa Abu Hanifa alikuwa akisikia akwali za watu wa Madina, lakini hakuwa yeye na kurba zaidi. Kisha Imam Shafi'i kama mnavyojua alikuwa ni maeneo ya Palestina. Alipotoka hapo akasoma kwa maulama pale, akaenda sehemu mbalimbali, kisha akamalizikia Misri, ambapo mpaka sasa hivi dharihi yake ipo kule Misri. Imam Ahmad bin Hanbal yeye alikuja akamkuta Imam Shafi, akakutana na Imam Malik katika kutafuta ilmu. Kwa hiyo ilikuwa zama zile ziko mbali sana, na tunakuja kuelezea inshallah mmoja mmoja, kama vile kupata fadhila na kuwajua bwana wakubwa. Tukija kueleza tutaona kwa uzuri zaidi. Na Imam Ahmad bin Hanbali yeye alikuwa ni eneo la Hijazi, na akapata bahati ya kuwa na Imam Shafi'i pande pande za Yamani huku, mwisho ikawa ameangukia pande za Hijazi. Na Imam Shafi'i pia alikuja mpaka Yaman katika kutafuta tafuta ilmu na hadithi. Kwa hiyo wanaingiliana, zama hazikupishana sana, wote takriban wana rotate sehemu moja, na ndio maana kwamba ilikuwa kuna ile ushindani wa kiilmu ambao wenye insaf, haukuwa ushindani wa kiilmu ambao wenye khilaf, ugomvi. Manake kuna ikhtilaf na khilaf. Ikhtilaf ni jambo la kupishana fikra, lakini khilaf ni jambo la kukindana, magomvi, yani mpaka ikafikia ile kupishana kwenu kunapelekea katika ugomvi. Allahu taala a'lam.